Tumruhusu Yesu apite katikati. Akipita Yesu atatufungua, yaani atatupa uzima kama tunavyosikia hapa, atatuponya magonjwa, atatufungua kamba za shetani, atatupa neema zote akipita katikati. Kwa hiyo tumruhusu, moyo wako uwe wazi kupita katikati. Anataka apite kwenye moyo wako. Yesu anahitaji atawale, tunahitaji tuwe wazima. Katika kitabu cha Luka, tutakuwa kwenye Luka tu leo, wala nimechukua maandiko ya Luka tu. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 35 mpaka 43. Tukatumuone Yesu kazi yake.
Sura ya 18 mstari wa 35. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, "Kuna nini?" Wakamwambia, "Yesu wa Nazareti anapita." Akapiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, "Ee mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Alipomkaribia alimuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Akasema, "Bwana, nipate kuona." Yesu akamwambia, "Upewe kuona, imani yako imekuponya." Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Amen. Tunamwona katika kijiji kile cha Yeriko alikuwepo kipofu mmoja. Huyu alikuwa kipofu, huyu mtu huyu, lakini alisikia sauti, watu wanapiga kelele, na yeye akauliza kuna nini? Maana haoni. Wewe unaona. Ninaomba ujiweke tayari kabisa, maana Yesu yuko hapa. Nimesema anataka apite katikati yetu. Wakati ule wa Yeriko alipita katika mji wa Yeriko, akamkuta mtu mmoja kipofu, lakini yule kipofu akasema kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Anapita Yesu. Kwa hiyo huyu kipofu akapiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Akapiga kelele akisema, ehe. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Biblia inasema lakini yeye akazidi sana kupaza sauti. Ninaomba tupaze sauti leo kwenye madhabahu ya Mungu hapa. Asikupite Yesu. Kila mmoja anajua. Unajua, unaweza ukajiona wewe ni mzima, hata mimi hapa mimi najiona ni mzima, sina tatizo, lakini lazima nipaze sauti nimwambie Baba, pita katikati yangu, usinipite. Tunatakiwa tumwambie, tupige kelele. Hivi hujamuona Mungu? Huna neno la ushuhuda hata kidogo. Wote hapa tumejaa ushuhuda. Tumemwona Mungu akiponya watu. Tumemwona Mungu akikupigania. Tumemwona Yesu akitenda mambo makubwa hata kwa wengine. Kwa hiyo naomba kabisa usiwe kipofu. Wewe unaona. Naomba tukija hapa kwenye madhabahu kila mmoja apige kelele. Nataka kuna kitu fulani kinaenda kufanyika leo mahali hapa. Cheki maini yangu, cheki figo, cheki moyo wangu, cheki miguu, cheki mwili wote. Baba, niko hapa, Yesu atakugusa asubuhi ya leo. Ile Luka 7 mstari wa 11 mpaka 15.
Luka 7 sura
11 mpaka 15.
mpaka 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
Yaani Yesu anazunguka tu kutafuta watu
na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, na wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Amen. Kazi ya Yesu, anatuonea huruma. Yaani wote tuliokaa hapa anatuonea huruma, maana maisha yetu anayo yeye. Anajua kabisa unavyotafutwa, anajua kabisa unavyouguaga, aweza kujigusa. Akikugusa Mungu, mifupa yote inapona, iko ndani. Akikugusa Mungu, figo zinapona. Akikugusa Mungu, nyama ya ndani ya mifupa yako inapona. Akikugusa Mungu, mambo yote yanaitika, kila kitu kinakuwa sawa sawa, maana Mungu amekugusa. Ninaomba apite katikati yetu asubuhi ya leo. Nimalizie na Luka 9. Luka 9:37 mpaka 43.
Luka
Halafu tunaenda kumwomba Mungu.
sura ya 9 mstari wa 37 mpaka 39.
Sawa.
Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema,
Mtu mmoja alipaza sauti. Yaani nataka kati yetu hapo mmoja apate sauti. Sasa kama ni mmoja, na mimi nitapaza na wewe utapaza.
"Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubuachubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo alimbwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudisha babaye.
Amen. Siku ya pili yake aliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Yaani Yesu alikuwa akifuatwa na watu wengi sana. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano akapaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Anamweleza Yesu na Yesu anamsikiliza. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa. Ni mateso. Humtia kifafa, huku anatoka na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Usipoenda na Yesu ukakaa na shetani, atakutesa. Yaani anafurahi kuchubuliwa mtoto, anafurahi kuwa na kifafa. Yesu afurahi. Lakini sikiliza neno ambalo anasema hapa, mstari wa 40, nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, hilo ndio neno la muhimu sana, enyi kizazi kisichokuwa na imani. Hata hapa naongea, kuna wengine wako mbali hawaamini. Enyi kizazi kisichokuwa na imani, kilichopotoka. Kwa sababu usipoamini wewe umepotoka kabisa. Mimi naamini Yesu anaenda kufanya kitu kwangu. Sasa mtu ambaye amepotoka, hana imani, amepotoka, wala hawezi kuamini. Hata akija hapa atanyamaza. Mtu mmoja tu, lakini una Yesu ndani. Naomba Yesu aumbike ndani. Naomba tumwamini Yesu asubuhi ya leo.
Watu wamuone Mungu ni mwema, watu wajue kumbe kuna ibada njema. Sisi hatuna maji, hatuna vitambaa,